Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi wenu tena Shagayo Byankuba, nakuja machoni penu nikitaka kuwaeleza yale ambao Mungu alitaka tuzungumzie kwa siku ya leo. Acha tuombe. Ninakushukuru Mungu wa neema, Mungu wa zamani zote. Asante Yesu kwa uweza wako na mamlaka yako. Ninasema asante Kristo, asante kwa kuwa uko mwema, mtetezi wetu, Mungu mwenye nguvu. Ninalishukuru, ninalinua jina lako kwa kuwa wewe Mungu uko mwema. Ninakuinua Bwana, ninakuinua Mfalme. Asante kwa kuniwezesha, asante Yesu kwa kunipa tena muda na wakati kama na huu wa kuja machoni pako. Sifa na shukrani zikurudilie Mungu. Acha ninene yale ambayo uliweza kupenda Yesu kupendelea ninene leo kwa ajili ya wana wako. Mungu wa uzima, ninakushukuru, nasema asante. Naomba uniwezeshe Bwana, naomba unipe nguvu Kristo. Ninaomba Yesu wa uzima, usiniache kama wala kunipitia. Yesu, ninavunja kila nguvu za ulimwengu wa giza katika jina lako Yesu Kristo. Ndani ya video hii ninaomba na kuamini. Asante kwa maana hautaniacha wala kunipungukia. Asante kwa maana ni wewe ambao utaonekana Mungu mahali hapa. Naomba hivi, amina. Uzima ninao moyoni daima, uzima ni Yesu Mwokozi aliyeingia rohoni hakika, akanitilia hodari na shiba rohoni kwa raha ya Mungu na moto wa mbinguni ulimo, napata kukaa nuruni kabisa, na nuruni Yesu Mwokozi. Shalom, shalom wapendwa wa Bwana. Nina message ya kuambia watoto wa Mungu katika hizi siku za mwisho ambazo tunaziishi, nyakati ngumu ambazo tunaziishi. Kwanza tutaenda soma neno katika kitabu cha Wagalatia. Wagalatia sura yake ya kwanza mstari wa 8. Tusikie Wagalatia anatuambia nini. Mstari wake wa 8 inasema, lakini inavyokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiria ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyo wahubiria, na alaniwe. Amena. Isipokuwa sisi, Paulo njo alisema katika kitabu cha Wagalatia, isipokuwa sisi yani kama huyo Paulo mwenyewe mwenye alisema hili neno, naye akuje tena na neno lingine tofauti na lile lenye waliambia watu, isipokuwa Paulo, yani alaniwe huyo mtu. Hata malaika mbinguni wakija na mabari za uongo, walaniwe, walaniwe. Ina maana gani? Ina maana watu wengi saizi ni waongo, wanahubiri injili ya uongo, ya kupotosha watu, ya kudanganya watu. Wewe leo unajua kwenye unaingia, unajua kanisa gani, unajua pasteri wako ni nani, unajua mtu mwenye anakuongoza kama ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema wao jinsi walikuwa wao, na ikiwa wao wala malaika wa mbinguni wakikukujia na neno lile lenye, yani walikia na neno tofauti lenye laliko aliendani na Yesu, alipatani na neno la Mungu, hao watu walaniwe.
Lakini kwa leo watu wamejifanya wapumbavu kabisa, wanajifanya pastero wangu anasema. Biblia inasema nini? Kama pastero wako anasema, Biblia inasema nini? Mungu anasema nini? Kama pastero wako alisema, pastero wangu ayanihubiriaka hivi, pastero wangu ayasemaka hivi, hatufanyake hivi mkanisa yetu. Ah, amfanyake mkanisa yenu hivyo. Mama, unaitika kukula vichungu na chakula kenye kinakuwa prepare, unaona kasa hii chakula hata niko nataka ikule itaniletea diare. Hii chakula hata kama niko nafanya sambla itaniumiza tumbo, mumacho tu ya nyama hivi. Unaona hii chakula ipendanake na mwili yangu, lakini weye kwa sababu ya kumwaminia pastere wako, kwa sababu ya kujua kama pastere wangu anafanyaka hivi, anafanyaka hivi, anafanya, unaaminia pastere ke kumwaminia Mungu. Na njo kwa maana watu wako wanapata discernement ya kujua kama hiki ni kibaya na hiki ni kizuri. Twende tena katika kitabu cha Wakorinto wa pili 11, 11 inatuambia nini? Na mstari wake wa 14 inatuambia nini? Inasema, wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Shetani anajifanya kwa malaika wa nuru. Njoo wa profeti wenye wako wanakuja wanakuambia Mungu alisema, Mungu alisema, Mungu alisema. Kumbe ni wale wafumu wenye walikuwa wafumu wanajigeuza kwa wa profeti, na anakuambia ukweli, anakuambia hakika mambo ya ukweli. Anasema nani? Anasema kama nani? Mungu alisema, na wewe unaamini bila discernement, bila kuchunguza, bila kuangalia kama haya mambo yanaweza kuwa ya ukweli wala ya uongo, lakini unaamini kwa sababu ulishapelekeshwa, ulishakuwa fani wa pasteri, ulishakuwa manake hata kudanganye yote ni kweli kwako, haikusumbue kitu. Kwa sababu gani? Hautaki kujitafuta, hautaki kulamuka. Lakini ujue kama kuzimu iko juu yako na hautazingishia mtu, sababu nani, Biblia inatuambia kama mbele za Mungu hakutakuwa kujitetea. Hautasema nijua mtu fulani. Kwa nini mwenyewe hautaki kulamuka, hautaki kufunguka? Biblia inatuambia kama shetani anakuja kama nani, kama malaika wa nuru. Anapasha hata kia na mapembe jo ake kukuambia aseme balisema sijue nini nini. Ilifaa kuye kama malaika juu mkubali kwanza mwaparanse yake. Orke na ba français wanatuambia seme l'apparence est souvent trompeuse. Ba français ndio wanasema apparence inadanganyaka. Haipashi kutembea selon l'apparence, tunapasha kutembea selon la parole. Ukiangalia watu wengi sahi wachawi saizi hawafanani wale wachawi tulikuwa najua, wala bamwizi. Bamwizi sahi bashakuwa bamwizi wa patron, bamwizi en costume, anavala koti, wakikwambia ni mwizi unasema hapana, wanamsemea bongo. Tulikuwa najua hapa mwizi ni wale wenye banapigwaka wanakuwa na masura masura kuvimba. Sahi haiko ndio gisi wako. Mungu atusaidie sana. Ujue kwenye unaingiaka, ujue kwenye unaendaka, ujue ile neno ambao wanakuhubiriaka ni neno gani, eske linanisaidiaka. Uko unaona batu wako wanaenda mkanisa, changement iko tu pale pale. Orke mtoto anazaliwaka atanyonya, akimaliza kunyonya bananza kumpatia chakula kingine, wanaanza mpima mumiezi fulani, wanaanza mpima, akitoka pale nenda kuvingine. Sasa sie ba Afrika wala ba Kongole sie ni bugali, atesha kubugali juu anakuwa deja muaja kukula bugali. Me batoto bako wanaenda mkanisa, gisa alibakia mtoto na njoo gisi iko mtoto, hakuna evolution. Mie siko na laumu ba pastere peke yake, na kulaumu na we mwenyewe unaendekala kwa kile kiti. Kama unaona hakuna changement, kwa nini usiende kumtafuta Mungu? Usimtafute Mungu peke yake. Watu ende katika kitabu cha Hosea. Usikie Hosea naye anatuambia nini. Hosea 4, Hosea Osée kwa français, Osée 4 6. Osée chapitre 4 verset 6. Osée anasema nini? Hosea 6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umekataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Amina. Kwa kuwa umekataa maarifa, watu hawataki maarifa, hawataki kutafuta intelligence, hawataki kupanuka. Analamkaka tu, anajua ataenda dimanche, pastor wake atamwambia. Hataki kujua iko na mdanganya, hataki kujua wanamwambia ukweli. Kwa kuwa umekataa maarifa, na mimi nitakukataa, nitakutupa mimi Mungu. Mungu jua anasema watu tuamuke, tuamuke, tunalala sana. Watu tuamuke, usingizi uko mingi, siku zinaisha, hakuna mwenye takufungulia mbingu. Sio pastere ndio takufungulia mbingu, sio profete. Mwenyewe lamuka, mtafute Yesu. Tafuta Yesu madamu bado anapatikana. Yesu bado iko anapatikana. Mtafute kwa bidii, mtafute katika kusoma neno. Neno litakufungulia maarifa, itakupa hekima, itakupa intelligence. Utajua jinsi ya kutembea. Utajua kama uko nakula vyakula vya mubaya wala vya mzuri. Na kama unakula vya mubaya, trust me, na kuzimu inakungoya. Yesu anakuja. Yesu anakuja. Kusema Yesu anakuja, watu wanaikamata kama slogan. Watu wanaikamata kama slogan. Watu wako wanakufa kila siku. Watu wako wanalala hawalamuki. Niambia ataenda wapi kama kwa kujiandaa? Ataenda wapi kama kumtafuta Mungu? Mtafuteni Mungu madamu anapatikana. Anasema watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa, na kwa sababu umekataa maarifa, naye Mungu anakuacha hivyo hivyo na bubumbafu wako, anakuacha hivyo hivyo na buwerewere wako. Mungu anakuacha, anakuacha, utabakia hivyo hivyo na ujinga wako. Mungu atuhurumie sana. Aiko mimi ndio nasema, lakini ni huzuni sana. Unajiita Mkristo lakini bado naaminia pasteri. Olea kumwamini Mungu. Si ukatazi kumwaminia pasteri. Unapasha kumpenda, unapasha kumtii, lakini ujue ni nani unatii, ujue ni nani mwenye unaita baba, ni nani mwenye unaita baba. Eske ni mtu mwenye ko anakufungulia njia za mbingu? Eske ni mtu mwenye mko mnapelekeshana naye katika njia ya kwenda mbinguni? Saizi maisha yanakuwa mafupi, siku saa na nyakati zinabaki ndogo, na hata kama Yesu akuja na ni kifo nacho kiko pale. Bwana Yesu asifiwe. Twende katika kitabu cha Malaki 3:18, tusikie naye anatuambia nini. Anasema, ndipo mtakaporudi nanyi mutapambanua kati ya wenye haki nao waovu, kati ya yeye amtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia Mungu. Wakati mtarudi, mtatoka kwenye ule ubumbafu wenye mko amo, kwenye ule ujinga wenye mko amo. Mtakaporudi mtajua ule mwenye anamtumikia Mungu na mwenye amtumikiake. Mtamjua, mtamtambua kwa sababu akili zimeingia, ubongo umeamuka. Mtamjua, mtamjua Mungu, mtamtambua, mtakuwa na utambuzi. Mumurudilie Mungu. Mungu atawapatia, atawaonesha. Na anasema mkiniita nami nitawaitika, nitawaonesha mambo makubwa msiyoyajua. Biblia iko wazi, inatufunulia kila kitu, inatuambia kila kitu kwa Wazi, hakuna kenye nafichika. Maisha tuko tunayaishi yako katika Biblia. Msijifanye wabumbafu. Na hawa pastere wenye wako na watu ni watu wao watenda presente kwa shetani, wataambia shetani ndio wenye nimekuletea hawa. Wapastere wengi wanajua kenye wako ndani, wanakijua bien, banajua kenye wako ndani, wanajua kenye wako wanafanya, bako conscient. Ba faux pasteur bako conscient. Sasa wewe mwenyewe unaenda tu saa mwenye kondoo iko nenda mbusheri nenda chinjo, haijua hata kwenye inaanzia, hajui kwenye inaishia. Mungu atuhurumie sana. Twende sasa. Majuzi hapa niliona mtu ananiambia niende kukanisa, nikaenda kukanisa. Kufika kwa ile kanisa tulikuwa watu tatu, nilikuwa na kakangu na mtoto wangu wa pili George. Nilishuka kabisa, ilikuwa iko sawa, nilikuwa yulu, nikashuka, maana mlima wenyewe ulikuwa woga kushuka, ulikuwa na boga kushuka, lakini nilishuka na nikafika. Nilipofika nikafika mkanisa, nikaingia, nilikuta kanisa linajaa, lakini kuna watu wenyewe waliniona wakanipa nafasi, nikaikala. Kuikala mimi sikusikia mahubiri. Huyo mwenye alikuwa anaongoza, kiongozi, kama ndio kiongozi wa kanisa niseme, msimamizi wa kanisa, sijui wherever wanajitaga, akatoka nje. Kutoka nje akaanza fanya nini? Akaanza omba watu franga. Sikujua kama ni franga za nini, lakini alikuwa anaomba watu franga. Kila mtu alikuwa anatosha franga mfuko anampatia. Kila mtu anatosha franga. Niko naishiwa maneno yenye niko naona. Kila mtu yuko anatosha franga mfuko anapatia ule kiongozi, ule mwenye kanisa. Sikusikia mahubiri, sikusikia nyimbo, sikusikia kitu chochote. Mimi mwenyewe nilienda kanisa, lakini kenye niliona iko anatoza franga na watu wanatosha franga. Bwana Yesu asifiwe. Utoaji mkanisa sio dhambi, lakini unatosha uko nafanya nini? Ile franga iko nafanya kazi gani? Eske ni kazi ya Mungu? Na watu wanasema ukitoa utabarikiwa. Kweli kabisa, ukitoa utabarikiwa. Niko temwe wa utoaji, niko temwe, lakini unatoa wapi? Unapanda mbegu wapi? Jua kama ukipanda mbegu mudongo mbaya, ile mbegu haitaota. Utasubiri, utasubiri na miaka nenda na wajukuu utapata ile mbegu haitatoa matunda. Ndio jambo lenye Mungu alinionyesha. Yaani mkanisa hakuna neno, hakuna nini, hakuna nini, lakini pesa ndio zinarenye mkanisa. Pesa ndio zinarenye mkanisa. Ni huruma sana. Wengine watu wenye nilioneshwa ni watu, kuna familia, kuko familia ya watu wanaikala mama muloko na mtoto, bote wanamke na bwana. Alafu mama kama nikisema mkubwa mutu anaambia muloko aende apite na bofre yake. Juu ya sijui alichoka, sijui kulikuwa nini, sijui ni makondisio, siyue. Alafu ana nani anaambia mloko aseme na yeye aende apite na bofre yake. Mloko akamwambia mie nachoka. Yani iko sasa ni maisha yenye wanakuwa wanaishi amo, njo kenye wanafanyaka. Akamwambia mimi nachoka, kukakwa kabisa mamezantante. Apre kuambia mloko, anaambia fie wake, fie naye aende pita nani na baba yake. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Dunia tunaipeleka wapi? Na hao watu wenye wako wanafanya hivi ni Wakristo. Ni Wakristo wanajiita swandi za Wakristo. Mungu atuhurumie sana. Vitu wenye viko vinapita kwa sasa, vitu wenye vinaendelea, ni kama batu wamefungwa, ni kama batu hawaelewi, ni kama batu sijue kenye kiko. Yesu anakuja jamani, tuamuke. Tuamuke, tuingie katika uamusho wa Yesu Kristo, siku za mwisho.
Masaa tuko katika nyakati za mwisho, saa za mwisho. Tuna Mungu anaweza kia anytime. Anytime Yesu Kristo anaweza akakuja, sababu maandiko yanatuambia hatujue siku wala saa bwana harusi atakujia. Hakuna mwenye anazijua, hakuna mwenye anazijua. Anaweza kafika muda wowote. Bwana harusi anaweza kafika muda wowote. Sikia haya machafuko mkanisa, sijui mafamilia, machafuko yako mengi sana sana sana, lakini tusisahau kama Yesu Kristo anakuja. Anakuja na ujira wake mikononi, atalipa kila mtu sawa sawa na mapenzi na matendo yake. Tusisahau ile, na hakuna kushitakana. Hautasema Yesu ni kwa sababu ya mtu fulani ndio maana nilifanyaka hivi, ni kwa sababu ya njaa, ni kwa sababu ya shibe, ni kwa sababu niliendaka, ni kwa sababu nilirudiaka. Hakuna kujitetea. Hautasema ni pasteri, juu pasteri naye iko na mizigo yake yenyewe na mungoyo. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Hautaongea sema ni juu ya mtu fulani ndio maana hivi vitu vilinikamataka, ndio maana nilidanganyiwaka, ndio maana niliendaka hivi nikaenda nikarudia hivi. Haiko juu ya mtu fulani. Tumurudie Mungu, tumurudie Mungu. Njaa, siasikia mtu mwenye alikufa na njaa. Njaa haitatuua. Tumbo ndio ziko zinasumbua sana, tumbo ziko zinatusumbua sana. Ni kwa sababu hatumtafuti Yesu, hatumtafuti Yesu. Kwa maana Biblia inatuambia katika kitabu cha Mathayo 6 anasema tafuteni kwanza ufalme wa mbingu na mengine mtazidishiwa. Lakini sasa tunaenda tunatafuta kwanza yale mengine olia kumtafuta Mungu. C'est comme si unajua siku yenyewe utakufa utamwambia tu baba, unaona tu hapa benye vilitumaka ni hivi na hivi. Hautamwambia, hakuna kujitetea, hakuna kujieleza. Hautamwambia sema nijua mtu fulani ndio maana hivi vilinifikia hivi. Hautafungula kinywa chako. Watu wanapenda dunia kuliko kumpenda Mungu. Tumpende Mungu. Tumpende Mungu. Na kuko pasteri mwingine mwenye nilisikia iko anaambia watu aseme hakuna mahali kwenye neno linasema mu Nouveau Testament. Alijua kama Ancien Testament iko sababu mu Genèse, mu Dix Commandements, mu nani plutôt Exode, mu Dix Commandements anasema hivi aseme nani commandement kwanza anasema jua kumpenda Mungu yeye tu. Hatuwezi kuabudu, hatuwezi kuwa na miungu mingine. Na mu Nouveau Testament ziko maverse ziko mingi zenye Yesu alisema kwa sababu ya kumpenda Mungu. Tunapaswa kumpenda Mungu. Kuko mwenye alimuulizaka, nadhani hawa Wafarisayo balimuulizaka tufanye aje jua kurithi ufalme, commandement gani ya kwanza? Akamwambia ni kumpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Lakini profeta anasimama mitandao, anasimama na kusema kama kuna kwenye verse inasema jua kumpenda Mungu. Anatumanishia nini? Anatuambia tusimkatae, tumkatae. Sasa bale Bakristo wenye wako nenda sa kipofu, Bakristo wenye hawaone, banafanya nini? Banaenda selo na tamaa zao, banaenda banataka wo mwenyewe ushaikala uko nafuata wenye pastere, oh, pastere akusemaka hivi, pastere wangu aongee hivi, sijue nani wangu aendake hivi. Wewe mwenyewe uko nakatala, wewe mwenyewe uko nafuata pastere, unaanza abudu pastere, olia kumwabudu Mungu. Unakatala uzima, unaitika shetani. Unafikiria utaenda wapi? Unafikiria mwisho wako unaenda wapi? Huyo mtu mwenyewe anakuambia vile, unafikiria yuko anakuambia nini? Unafikiria yuko anakuhubiria nini? Anakuambia ukweli ama anakudanganya? Mungu atuhurumie sana. Wandugu wapenzi, nitawaambia, nitawashauri, sitaacha kuongea. Sitaacha kuongea, lakini nitakushauri achana na kufuatana na pasteri. Pasteri ni mwanadamu, pasteri iko na pumzi kama yako. Biblia ama Mungu, hatuko tena mwale nyakati za zamani tu makuhani peke yake ndio walikuwa wanaenda kuongea na Mungu. Saizi iko wazi kwa kila mtu. Ukimuomba, ukimuita, utaona atajizirisha na atasimama. Acha Mungu abariki neno lake na akubariki wewe ambao utakayefuata na kusikiliza na kutekeleza. Usinione mimi, lakini uone yale maneno ambayo Mungu ametia ndani mwangu ili kukushauri wewe. Asante. Acha tuombe. Mungu wa neema, Bwana wa mapendo, Bwana wa majeshi, ninakushukuru kwa kuwa wewe Mungu uko Mungu wa ajabu. Asante Mungu kwa kuniacha niongee haya mambo, niongee na watoto wako. Acha Mungu yazame kama nanga ndani ya mioyo yao. Ninakushukuru kwa maana wale ambao Mungu walengwa wao, Mungu atalipokea na kulitekeleza. Ninashuka chini ya miguu yako, ninajua kwamba Yesu, wengi wameteseka, wengi wana mashida mbalimbali. Gusa kila umoja Mungu, na maombi ya uponyaji wale wagonjwa ambao wamekata tamaa, ninawaombea kwa jina la Yesu Kristo. Na wale wako na mashida ya kijamii, wako na mashida Yesu mbalimbali, ninawaombea Yesu, naomba waguse, ukuwe suluhisho kwao. Ninaomba amani kwa wale ambao hawana amani, kwa sababu Yesu ya jinsi ulimwengu unapeleka watu. Ninashuka chini ya miguu yako, ninakuinua Bwana na mfalme wangu. Asante kwa kuwa uko mwema mtetezi. Asante Kristo, asante mfalme Yesu. Gusa kila moyo uliozimia, gusa kila moyo ambao umerudi nyuma, gusa kwa wale ambao wamevunjika mioyo. Yesu akuitwa na kuitika, warejeshe mikononi mwako. Asante kwa maana wewe Mungu uko Mungu ambaye haushindwi na kitu. Naomba na kuamini. Asante mfalme, asante babangu. Ninakuhitaji Mungu, ninakuhitaji Bwanangu. Sema na kila umoja Mungu, yule ambaye amekata tamaa. Kuna wengi hawaendi makanisani Mungu kwa sababu ya kuvunjwa moyo. Ninakuhitaji Mungu wa rehema, hakuna kama na Mungu wa Israeli. Naomba na kuamini ni katika jina lako Yesu Kristo, amina.